Tarehe 3 ya mwezi wa pili. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 3 aya ya 4 hadi ya 13. Sulemani mfalme wa Israeli ambaye amepata nafasi ya kutawala baada ya Daudi anapata upendeleo mkubwa sana alipoenda mbele za Mwenyezi Mungu kwamba aombe anachotaka na Mwenyezi Mungu atamtendea. Nyakati hizo alivyokuwa anaambiwa aweze kuomba, tayari kulikuwa kuna ugomvi mkubwa katika familia yao. Kuna watu hawakupenda yeye kuipata nafasi hiyo. Alikuwa na kaka zake ambao wao walitamani sana hiyo nafasi kuweza kuikamata. Na Mungu haangalii kama binadamu angaliavyo, anamuinua Sulemani ambaye alipatikana kwa mwanamke ambaye hakuwa mke sahihi wa huyu mfalme Daudi. Katika nyakati hizo ambazo anapewa nafasi ya kuweza kufanya maombi, aombe anachotaka, Sulemani anamwomba Mwenyezi Mungu akisema, mimi ni mtoto mdogo, nimepewa hii nafasi, sijui namna ya kuingia na kutoka. Anasema, na kuomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watu ambao umenipatia, naomba unipatie moyo wa adili niweze kuwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani anayeweza kuweza kujua mema na mabaya kwa watu wengi namna hii? Maombi haya yanamshitua Mwenyezi Mungu, anashangaa. Anasema, nilidhani ungeweza kuomba mimi Mwenyezi Mungu nikupatie wewe utajiri, nikupatie maisha marefu, maadui zako waweze kusambaratishwa na vitu vingine. Umeomba moyo wa hekima wa kujua mema na mabaya. Kipindi hiki ambacho tuko nacho, wengi sana utawakuta wanaenda kwenye maombi, kwenye nyumba za ibada, na ukisikia kuna maombi yanafanyika kwa ajili ya mahitaji maalum, watu wanajaa sana. Na aina ya maombi ambayo watu wanaomba ni utajiri, mafanikio, maisha marefu, maadui zao ambao wamekuwa wakiwafuatilia wasagwe sagwe, wakanyagwe, warudishwe nyuma, waweze kuwa kama upepo wa kisulisuli, waangushwe chini. Ndio maombi ambayo tumekuwa tukisali. Ni wachache sana ambao wanapata nafasi ya kuweza kuomba kama Mfalme Sulemani, kuomba akili ya kupambanua mema na mabaya. Nyakati hizi hata wale wataua wa Mwenyezi Mungu tumekumbwa na hii roho ya kutopambanua mema na mabaya. Ni namna gani ya kuweza kutoa hukumu katika maisha ya kawaida? Na sisi tumezama katika swala zima la kuomba mafanikio na utajiri. Na hata watumishi wa Mwenyezi Mungu hawapo katika swala zima kuwafundisha watu watambue kwamba Mungu yeye atoa aweze kupatia vyote anavyohitaji. Ujue tu namna gani ya kuweza kumcha Bwana, ujue ni namna gani ya kuweza kujua hili jema, ili ni baya. Nikiacha mabaya Mungu atanibariki, kwa sababu tayari sisi ni wabarikiwa. Angalia sasa huyu Sulemani anachokiomba mbele ya Mwenyezi Mungu, hekima. Na Mwenyezi Mungu anasema kwa sababu umeomba hekima na roho ya kutambua mema na mabaya, akasema nakupatia hata vile ambavyo ulikuwa bado hujavihitaji, ukuwa umeviomba. Na Biblia inasema hakuna mtu aliyekuwa tajiri kama Sulemani katika maisha ya taifa la wana wa Israeli na katika dunia nzima. Alipewa vyote. Kwa hiyo Mungu hajashindwa kuweza kutupatia kile tunachokihitaji, bali tumeshindwa ni namna gani ya kuweza kusimama mbele ya Mungu na kuweza kuomba tupate hekima ya kupambanua mema na mabaya, alafu Mungu atupatie yale yote, kwa sababu yeye ni tajiri. Maombi ya kufunga saba kavu kwa ajili ya utajiri, kwa ajili ya maadui zako kuweza kuangushwa, kuweza kuangamizwa, hatufanikiwi kwa sababu ni roho ya ajabu sana ambayo iko ndani mwetu katika swala zima la mitazamo yetu. Badilisha mtazamo wako katika mambo ya maombi. Wewe ni mbarikiwa, simama katika nafasi yako, Mungu atakupatia vile unavyohitaji zaidi na zaidi, kwa sababu tayari umemuinua Mwenyezi Mungu katika viwango vikubwa. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.